Mzunguko wa kwanza nasema tulikuwa na matatizo katikati kutokana na ubora wa timu yetu, ilicheza mashindano mengi sana, hatimaye wakaja wakawa wamechoka, lakini baadaye wakaja vizuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumewacha wenzetu watani wa jadi kwa pointi 2. Nadhani mzunguko wa pili ukishaanza tutakuwa tuko vizuri, yaani tuna imani kabisa na kuchukua ubingwa wa Tanzania bara kwa timu yetu ya Dar es Salaam Young Africa. Mchezaji anayenivutia kwa msimu huu kiukweli, anayenivutia kwa msimu mimi nampenda Vincent Dante. Yeah. Kwa ligi nzima anayenivutia Thabani Kamusoko. Hapana. Yaani ule ni uelewa wa wachezaji. Kama wachezaji wenyewe watakuwa makini kumuelewa kocha mfumo wake, timu haitoteteleka. Timu haitoteteleka, tutakuwa vizuri, tutashiriki. Makocha ndo wale wale, mifumo yao inafanana tu. Hakuna kingine. Yaani Simba sisi hawatutishi kwa lolote. Timu yao bado changa sana. Yaani hata sijui tusemeje. Timu ikiwa bora ni bora tu. Yaani wale kama wametangulia na baskeli ya miti. Ubingwa unajulikana kwenye nchi hii, bingwa ni nani kwenye nchi hii? Dar es Salaam Young Africa ndo mwenye kombe lake. Hakuna ubishi hilo.
Mzunguko wa kwanza wa ligi ilikuwa ngumu haswa kwa upande wetu, kwa sababu kila kitu kiko kinajionyesha. Yaani sisi tunapocheza marefali, yani kwa kweli sio watu wazuri. Marefali malazimeni, yani wanatunaniu sana sisi kuliko hata timu zingine zote. Yani wakicheza na sisi, yani na sisi tukicheza na timu yote inakuwa kwetu kama fainali. Yani kushinda kwetu sisi ni juhudi za wachezaji. Lakini kama tungekuwa tunacheza hivi hivi tu, wachezaji wetu wanacheza tu, sisi tusingekuwa tunapata ushindi na kufikia mpaka sasa hivi kumfikia mpinzani wetu Simba kupishana pointi 2. Yani wote mimi naona kusema wananivutia, lakini kaka Jambazi Busu Busu ananivutia sana kwa kweli, kwa sababu so siri yani yuko ndani sana, yani anajielewa sana, yani kwa kusema ukweli anajielewa vibaya mno. Sisi sio vizuri kwa sababu kufungwa na kushinda ni moja ya mchezo. Kwa hiyo mtu yani sisemei kwa masuala ya Simba, hata kama sisi wenyewe kama tunafungwa, yani masuala ya kung'oa viti, vurugu inakuwa so fresh, kwa sababu kufungwa na kushinda, kutoa suluhu ni moja ya mchezo. Kwa hiyo sisi yani kama Yanga mimi na yani tusifanye kwanza hivyo vitendo, sio vitendo vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi tumehamishwa uwanja huu, tunapelekwa uwanja ule pale ambao yani kwetu sisi haupo vizuri, lakini tunafanyaje? Kwa sababu wenzetu wale ndio washafanya vitendo vile, mpaka sasa hivi tumezuiliwa kwenda kucheza kule, tunacheza huku. Kwa hiyo mimi nasema tu sio kwa upande wetu sisi tu, hata wale wenzetu wasirudie tena, na sisi pia tusifanye kitendo kama kile endapo tutaruhusiwa kucheza huku kwenye uwanja wa Taifa.
Mzunguko wa kwanza ulivyoanza, kwanza mechi za kwanza tulianza kupotea, lakini tulipofika katikati tukaanza kuget momentum na unaweza kuangalia tukaanza kufanya vizuri, na hasa hao wenzetu baada ya kufika mwishoni mwishoni wakaanza kupotea. Means kwamba kama zingekuwepo mechi 3-4 mbele, hao watu wangekuwa lishapotea. Kwa hiyo saizi tungekuwa tunazungumza mengine, saizi tungekuwa tunaongoza ligi, lakini kwa kuwa zilikuwa ndo mechi zikuelekea mwishoni ndo hapo. Lakini mimi na imani ya kwamba mzunguko wa pili unapoenda kuanza, nafikiri kwamba tutaenda kuanza vizuri. Wale siku zote sisi tulishawazoea. Miaka yote wanaanza vizuri. Angalia hata mwaka jana wameanza vizuri sana. Walipofika katikati wakasema, oh, Yanga tunaomba wacheze viporo vyao. Tulipocheza tukawapita. Kwa hiyo hawa hatuna wasiwasi nao. Sisi tunajua kwamba tutakapoanza mzunguko wa pili tunaenda kuwapita bila wasiwasi. Mchezaji saizi ambaye ananivutia sana, ambaye anaona kwamba anafanya vizuri sana, mmoja ni Hamisi Tambwe. Tambwe anaonekana mzuri sana hata kwenye mechi za nyumbani, japo kwa wengi wanampona kwamba mechi za kimataifa afanye vizuri, lakini saa hizi angalia, anafunga magoli, anafanya kila kitu anachoweza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ananivutia kwa kufunga magoli.
Ilienda vizuri sana sana tu, lakini kutokana na TFF wenyewe wanatufanyia ile ndivyo sivyo. Hebu jaribu kuangalia ligi wanavyozipeleka peleka yani. Kwanza tuliziki na matokeo haya ya juzi yani. Umeona, kutokana kwa sababu kama tulivyoenda kucheza kule Mbeya, uliona mwenyewe yani Kichuya anaokota makopo, lakini makopo yale anakunywa Kichuya maji yale, lakini Kichuya makopo anarudishwa tena uwanjani. Umeona, inakuwa ndivyo sivyo yani. Na hawa walinzi wa uwanjani nao watakiwa waangalie kuwa kuna nini pale, mbona watu wachezaji wanaenda kuokota makopo wanatupa, hawataki kuelewa vitu kama vile pale. Kwa hiyo TFF mimi naomba tuangalie hiki kitu afu ligi waangalie mchezo unavyokwenda unakwenda vipi na wabadilishe ratiba zao, wazirekebishe. Mimi kusema kweli yani wachezaji wote nawakubali.
Lazima kuna mmoja ambaye pale Kichuya ndo moyo wako.
Nampenda sana Kichuya. Ndio moyo wangu yani kwa sababu anajituma yani kwanza uwanjani anajituma.
Najisikia vibaya sana kwa sababu ninakwenda uwanjani, natoa hela yangu mfukoni, nakwenda uwanjani kwa lengo nimuone Kichuya anavyocheza na anavyojituma. Na wachezaji wote wa Simba wangekuwa wanajituma kama Kichuya, tungekuwa tuko vizuri sana. Hatuna shida kuchukua wachezaji nje kwa sababu kuchukua wachezaji nje ni mzigo tu. Umeona? Yaani mzigo tu. Wachezaji tunao hapa hapa Bongo, wajaribu kurekebisha yani.
Kwa sababu nafikiri benchi zima la ufundi limeona makosa madogo madogo ambayo yamefanyika na inawezekana kwa wameshafanyia kazi, na tunajua kwamba tunawaamini na tunajua kabisa watarekebisha na kufanya vizuri zaidi, na naamini tutazidi kuwapita pointi nyingi sana hizi timu pinzani. Kichuya amejitahidi kadri ya uwezo wake kwa sababu ameonyesha bidii kama Mtanzania ambaye sio professional lakini ni mzawa, amejitahidi kwa uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo naamini raundi ya pili pia atafanya vizuri zaidi. Tucheze mpira wa fair, tusitegemee matokeo ambayo sio halali. Kwa hiyo tucheze mpira ambao ni mzuri, ambao kila mshabiki ataupenda.
Ni mzunguko wa kwanza uliopita, ninaweza sema ulikuwa na changamoto nyingi. Ulikuwa ni mzunguko mzuri hasa kwetu sisi Simba, ulianza ulikuwa mzuri na ulikuwa ni Simba yenye kasi, ulikuwa ni mzunguko wenye kasi, ulikuwa wenye morali, japo kuna matatizo madogo madogo yaliingiana. Masana tukiangalia kwenye mechi labda mechi zilizopita, labda kabla mechi ya Yanga na baada ya mechi ya Yanga, paleta matatizo hasa kwenye ligi, kuna tatizo la marefa. Sijui ni kibinadamu au sijui ni upangaji wa ndani ya TFF au sijui kuna masuala mengine tu yanaingia kwamba madam waharibu mfumo fulani afu watu fulani wawe favored. Lakini yote kwa yote naweza kusema msimu ulikuwa ni mzuri, timu baadhi zilikuwa zimejiandaa, lakini zilikuwa zinakutana na ratiba ngumu au ratiba mbovu ya TFF. Upangaji wa ratiba ulikuwa ni mgumu, hasa kwa timu yetu ya Simba au kwa timu nyingine uliasili. Nashukuru Simba labda inakuwa na mashabiki wengi, Yanga ina mashabiki wengi, Simba ina mashabiki wengi na wa sponsors ambao ni wa ndani ya Simba wapo, wanaweza kaisaidia Simba hata kama kukitokea matatizo ya usafiri, wanaweza kaitoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa uharaka zaidi, tofauti na timu zile za chini zinazofuatia baada ya Yanga na Simba zinakuwa na shida ya usafiri. Sasa unapozipa ratiba ngumu, huwezi pambana labda zenyewe kwa zenyewe, au ukitaka kuharibu ratiba inafika sehemu unaharibu ratiba nzima ya ligi. Kwa hiyo kwa ujumla ligi ilikuwa nzuri, ila uendeshaji wa TFF sometimes ulichangia kuifanya ligi ionekane kama ina mushkeli fulani. Endapo kama TFF wataamua kujiorganize vizuri, wakakaa wakatambua kwamba madhaifu yao yako wapi, afu wakajua ligi za wenzetu zinaendeshwa vipi, sawa, itasaidia kuiboresha ligi yetu na hata kuisaidia ligi kuu ionekane kwamba ni ligi bora kwa East Africa.